Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, leo tulikuwa Chamazi, tulienda kwa mteja na tulienda kufanya survey ya kumwangalizia nyumba yake. Nimeichukua hii nyumba kwa huku uani ili muone hilo gata ambavyo lilivyowekwa. Namna gani ambavyo mafundi wamekuwa ni wababaishaji sana, yani sasa imekuwa too much. Lakini usikatishe hii video katikati. Kuna vingi vya kujifunza kwenye hii content. Kuna vingi vya kupata elimu na kusanuka. Tukaingia ndani, utaona ndani ambavyo gypsum lilivyoshuka, yani gypsum lote limedondoka chini. Gata hilo la maji jamani ndo limewekwa hivyo. Na kati gata zinakuwa zina urembo wake, halionekanagi hilo gata, hilo bomba ambalo unaliona limepita. Na kwa ndani ndio hali halisi ipo hivyo, alishaweka mpaka urembo, lakini gypsum lote ndo kama hivyo ambavyo unavyoona limeshuka kabisa. Yani kwa sababu hapo ni sitting room, yani sitting room ndo hakutamaniki, yani kumeloa, yani maji inaingia kama naweza kusema kama chujio vile. Kwa hiyo jamani, mafundi wenzangu na mabosi ambao mnawapa kazi au mafundi, waulizeni mara mbili mbili, hizi nyumba mnazijua? Hidden roof sio nyumba za kupaua kwa kila mtu, au sio fundi kujenga anaweza kujenga nyumba ya contemporary. Kwa hiyo tuhakikishe unampa fundi ambaye ana uweredi, ana uzoefu, anajua kazi yake. Una mimaji hiyo, yani mwanzo mwisho ni mimaji tupu. Kwa hiyo nikapanda juu. Sasa sikiliza hii video nikiwa juu nikitoa maelekezo kuhusiana na nyumba hizi.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, mchakato unaendelea wa kuzitibu hizi nyumba za hidden roof, kwa maana ya kwamba mimi ndo Dr. Nyumba. Nikisema Dr. Nyumba namaanisha wadau wangu wengi ambao nimewarekebishia hizi nyumba, nadhani sasa hivi wanaishi vizuri, wana relax. Kama kutakuwa kuna changamoto, ni changamoto za kuanzia mwanzo, na changamoto zenyewe mara nyingi zinakuwaga ni kati, kwa maana mafundi wao wa awali walikuwa hawajaweka slope kali. Kwa hiyo ikivuja kati inakuwa sio kesi yangu, inakuwa ni kesi ya fundi ambaye uliyempa kazi tangu awali. Lakini ikivuja pembeni, basi ujue mimi hapa Dr. Nyumba lazima nirudi tena kuja kuhakikisha kwamba jambo lako linaenda vizuri. Sasa leo tupo Chamazi na kilichonileta ni kwenye hii nyumba. Naomba ndugu yangu usikatishe hii video katikati. Kuna mambo mengi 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 sana ya kujifunza kwenye hii nyumba, kwa sababu najua unatamani kujenga nyumba ya hidden roof, kwa sababu ni nyumba moja nzuri, zinapendeza. Hata hii yenyewe kwa chini ni nyumba fulani nzuri sana. Sasa basi, kitu ambacho kinakosewa na mafundi bati ama mafundi wanaojenga hizi nyumba, na ndio maana nasema hivi, hizi nyumba zinataka fundi wa kujenga awe ana uzoefu nao. Yaani hizi nyumba zinataka fundi kujenga ambaye ni fundi tope, awe ana experience ya kujenga nyumba za hidden roof, lakini pia fundi anayekuja kufanya finishing ya kupaua naye anatakiwa awe na experience na nyumba hizi. Ninaposema jamani, huwa namaanisha sema yes sir. Sasa basi, fundi kujenga alifeli. Umeona hili ndio gata lake, hii ndio concrete, zege la juu. Hii ndio zege la juu. Lakini we mwenyewe mdau wangu unaweza ukaangalia hii standard, huu upana ni mdogo, yani huwezi. Kila siku nasemaga mafundi, hebu chukueni kutoka hapa mpaka hapa kunatakiwa kuwe na sentimita 90, milimita 900. Sentimita 90, milimita 900 kwa futi inakuwa ni futi 3. Ili gata inabidi liwe lina futi 3, sentimita 90, milimita 900. Mnafeli wapi jamani? Kila siku natoa na wasanua, kila siku natoa information. Kutoka hapa mpaka hapa kuwe kuna futi 3, sentimita 90, milimita 900. Nimetaja vipimo vyote. Kama unatumia futi utakuwa umenielewa, kama unatumia sentimita umenielewa, kama unatumia milimita pia utakuwa umenielewa. Bosi wangu claim, hili dude linatakiwa liwe na upana wa futi 3. Mwambie fundi wako kwa kusoma futi. Akikwambia mimi natumia sentimita, mwambie sentimita 90. Akikwambia natumia milimita, mwambie milimita 900. Hii upana huu hapa. Lengo na dhumuni ni nini? Maji yanayovunwa kwenye hizi nyumba msiyachukulie poa, yanakuwaga ni maji mengi sana. Kwa hiyo ukiweka hili dude likiwa pana, maana yake ni kwamba maji hayawezi hapa kufloti. Alafu lengo la kuweka upana huo, unatakiwa huku kwenye bomba. Hem, geuza huku kameramani wangu waone. Huko kwako. Umeona hapa? Hapa ambapo kumewekwa hii bomba ya kutolea maji, isiwe moja, ziwe mbili. Kwa hiyo ukilitanua hili, ngoja niwaelekeze kidogo hapa watu wapate elimu. Kwa hiyo ukilitanua hili dude, maana yake utakuwa na option ya kuweka hizi bomba mbili, yani upande huu zitakuwa mbili kwa maana ya huku na kule, sawa, na upande wa kule zitakuwa mbili, kwa hiyo jumla nne. Lakini huyu sasa alichokifanya, Kaweka hapa bomba moja, kwa hiyo maji yote yanayovunwa hapa inatoka hapa. Alafu huku hajaweka kabisa. Huku huyu bwana hajaweka kabisa. Pako plain. Unaona? Pako plain kabisa, hamna sehemu ya kutolea maji. Alafu sasa kitu kingine alichokuja kubugi zaidi, sijui alishauriwa na nani njia hii, maana kila fundi ana njia yake. Akaja kutumia mabati kuweka nini? Kuziba, yani kwamba kwa lengo lake yeye kwamba haya maji yateleze. Hii sio dawa, kwa sababu haya mabati bado kaweka silikoni hii hapa. Umeona hii silikoni kaiweka, lakini hii silikoni umeona imeshabanduka. Manake maji hapa yanapita, yakipita manake iligata lita. Ngoja nikuonyeshe mfano ambao uko hai kabisa. Umeona yakipita manake yanaenda kukaa humu. Yakishakaa humu yanatengeneza leakage kwa ndani. Ni heri angeacha hata hii niru yake tu hii, kuliko kuweka haya ambayo mwisho wa siku yamkuja kuleta madhara tena. Kwa hiyo kaeka huku, kaeka huku kwa kuamini kabisa maji yatateleza. Hii dawa yake ni tiles. Angechukua tiles, angeweka huku, angeweka huku, ingekuwa ni fresh kabisa. Sasa mnakwama wapi? Huyo ni fundi ambaye aliyejenga sasa. Amezingua. Na kitu kingine alichozingua, hii nyumba ni kubwa, msione niko juu. Ni nyumba fulani kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho angetakiwa kufanya ni kuweka separation ya maji, mengine yavunwe kwenda huko, mengine yavunwe kwenda huku. Kwa maana hapa katikati angeweka kama kichuguu. Alafu kule angeweka bomba zake mbili za kutolea maji na huku bomba zake mbili za kutolea maji. Ingekuwa fresh kabisa. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho ambalo yeye fundi bati ndo kaja kubolonga kabisa. Fundi bati kwanza, hii nyumba huyu fundi wa kujenga pia alikosea kwenye nyumba kuifanya kuwa ndefu. Hii nyumba ni fupi, ukiangalia kuta zake kule ni fupi. Hizi nyumba zinatakiwa ziwe ndefu. Yaani kwa maana zinapokuwa ndefu na hii slope ya maji inakuwa kubwa, yani slope ya bati. Kwa hiyo ukijenga hii nyumba ikiwa fupi, ukajenga tu kozi zako sijui 4, hizi nyumba zinatakiwa ziende hata kozi 7, hata 8. Na ndio maana hizi nyumba zinatakiwa ziwe mfumo wa gorofa. Yaani mtu akitazama kwa juu anajua kama ni gorofa. Ni nyumba zinatakiwa ziwe ndefu. Hata wenzetu South Africa tunasema hizi nyumba za South Africa, wenzetu zinakuwa ndefu, ni nyumba fulani zinakuwa kubwa. Na ndio maana mijengo mingi ya South Africa ukiangalia unaweza kusema kama ni rosheni moja, lakini ni nyumba ya chini. Sasa sisi tunajenga tu, ukishafika kozi 4, kozi 5 unaacha hapo hapo bana, hapo fresh. Sio kweli, ilitakiwa ifike juu. Lengo na dhumuni slope ikae vizuri, iwe kali. Slope inapokuwa kali, maana yake maji hayawezi kuja kukaa hivi hivi. Unaona? Yote maji, yote maji, yote yote maji. Njoo uone kinachotokea baada ya maji kukaa. Kinachotokea umekiona hiki? Umeona hiki? Inatengeneza kutu. Inatengeneza kutu, maana yake bati linafanyaje? Linaoza. Bati linaoza. Si mnanielewa wadau wangu? Bati linaoza. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza hapa bati hamna tena. Na ndio maana kaja akasindika masilikoni haya. Muona bwana, misumari yote na masilikoni yote. Kwa sababu bati humu hamna. Hamna kitu yani. Umeona mchongo? Hamna kitu. Humu ukiangalia humu, Umeona hii? Kaeka silikoni lakini umeona? Bati zote zinapitisha maji. Na ndio maana hapa nilipo, eneo hili hapa hili ni la sitting room. Eneo hili ni la sitting room. Lakini ukiangalia hii ni maji yote iliyokuwa hapa yote inaenda kwenye sitting room hapa inakaa. Angalia mfumo wake wa bati aloweka. Umeona? Nakuonyesha kitu hapa. Umeona hapa? Hapa kuna bonde. Kwa nini maji yasiingie? Maji hapa lazima ataingia. Kwa maana ipi? Slope sio kali. Kenchi, alipiga kenchi, kazingua, kenchi haijanyoka, kenchi haina slope. Yote hii ni vitu ambavyo vya kiufundi mnatakiwa, wadau wangu, mabosi zangu, matajiri zangu, muwe na uangalifu mkubwa na hawa mafundi ambao mnawapa dhamana ya kujenga nyumba zenu. Mimi watanichukia safari hii kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kuwazodoa na nitawazodoa. Sababu lengo sio aharibu ili mimi nije kupata hela. Lengo natakiwa afanye vizuri ili na wewe bosi wangu ukikaa nyumbani kwako ukae ukiwa una relax na unakula bata. Kwa hiyo hii nyumba ina mambo mengi sana ambayo yamekosewa. Mengi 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 ambayo ni kosti kubwa sana kwa mteja. Yaani ni sawa sawa kama anapaua upya. Kitu ambacho sasa kilichotokea hapa ni nini? Kingine ambacho kinafanya maji yaingie. Umeona hili bati hili na hili hapa hili. Ukiangalia hapa distance yake hii, yani maki yake ya kuingia huku ni ndogo. Kwa hiyo maji, nakupa mfano tu, umeona?
Maji umeona yanaenda, mwisho wa siku yanaoishia yanafanyaje? Yanaingia huku. Kwa hiyo akiingia huku kuna ukuta hapa ambao ndo hii ni tofali, hili tofali hili la hili zege. Yanakuja kwa hapa hivi, yanachirizika kwa ndani kwa sababu maji hapa si yanaenda. Alafu umeona yanayoishia yale yanaingia hivi. Yanaenda hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku humu unako kuna toa maji. Kwa hiyo hii hapa kimsingi kabisa ilitakiwa itokeze kidogo. Inatokeza kidogo hivi, walau yani kidogo tu hivi. Umeona inatokeza, maana yake inakuja kumwagia huku, lakini ikiwa inatokeza iwe na slope kai ili maji yasiweze kuritani tena ndani. Jamani, elimu ndogo sana isema yes sir. Ah, nyinyi mnanichanganya ujue, yani mnanipa kazi kubwa sana mafundi. Mnafanyaje kazi chafu kama hivi jamani? Eh? Nitakuwa nawaelekeza mpaka lini? Sasa basi sikiliza. Mimi namba zangu mimi za simu ni 0659 87 77 56. Umeona fundi wako anajenga nyumba ya hiddenroof. Unahitaji bora unilipe nije nikufanyie survey. Tena sasa hivi ni wasanue. Unajenga nyumba ya hiddenroof, umefika kwenye level yoyote kabla hujapaua au labda umefika kwenye hatua zile za kuanza kufunga mkanda wa juu, niite nije nikushauri, kwa sababu pia mnanunua ramani kwa watu wengine. Ile ramani mifumo yake ya gata zake ziko yani sehemu ambazo mchora ramani unajua yeye haelewi changamoto hizi ambazo za kuvujiwa hizi nyumba, na bado mafundi wengi hawajakuwa na utaalamu. Kwa hiyo ni heri hizi nyumba, ushauri wangu, nyumba za hiddenroof, bati iliyo linamwaga kati kama hivi. Si huyo amefeli wapi, lakini hii ndio simple kuliko hata mabati maji yakiwa yanamwaga pembeni. Hii ndio simple, narudia tena, hii ndio simple. Kwa hiyo ukiwa unajenga nyumba ya hiddenroof unahitaji usahihi. Niite nije nisimamie zoezi lako. Mimi siji kuwa kama mpambe, na kuja kutoa information kwa mafundi, nini wanatakiwa kufanya, nini wasifanye ukiwa kwenye hatua ya kufunga mkanda wa juu. Naitwa Mr. House Decoration. Usisahau, bora unilipe hela ya kuja kukufanyia survey na kuja kuhakikisha jambo lako litakuwa bora na hautaingia humu ndani. Ninavyokuambia majipsum yashafungwa. Kama mwenyewe ataniruhusu nitaingia ndani nikuonyeshe gypsum zimefungwa, zimedondoka sitting room, maji yanavyovuja na nini. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho sio kizuri. Mimi binafsi naumizwa sana na mafundi wenzangu, lakini na nyie matajiri, elimu hii inatolewa bure, ndio vitu vya kuangalia. Sio mnaangalia mara sijui Harmonize kafanya nini, sijui Diamond kafanya nini. Ndio vitu vya kuangalia kwa sababu mwisho wa siku hizi ni nyumba zinaishi, mnatakiwa na nyinyi muishi kwenye maisha ambayo mtayafurahia, sio mara leo repair. Ukijenga utakiwa ujenge, repair ifanyike baada ya miaka 10, miaka 5 at least ndio unaweza ukafanya repair ya nyumba. Lakini sio every day wewe unakuwa tu kama unamiliki gari bwana, hata gari yenyewe haliendi service kila siku. Kwa hiyo nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Uzuri ni kwamba hii ni kampuni na tuna ofisi ambayo tuna headquarters zetu zipo Malamba Mawili. Kwa hiyo ukifanya kazi na mimi, kazi yako inakuwa chini ya kampuni. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tena ubabaishaji. Achana na mafundi wa mtaani. Mafundi wa mtaani wao wakishafanya, sasa hivi hapa simu hawapokei, nimeambiwa. Wakishakuharibia kama hivi simu hawapokei, watakwambia wanakuja kuja, hawaji. Lakini mimi nikiweka kitu kwako ambacho kitakuwa sio kizuri, una sehemu pa kuanzia, una sehemu pa kunipata. Umenielewa? Naitwa Mr. House Decoration. Kama bado huja subscribe, fanya subscribe.